Bwana Kichuya, my brother.
Yes.
Ah, it's a long time to see you, my brother.
Life is very difficult, so we are struggles of money.
Happy New Year, my brother.
And you also, are you okay?
Ah, niko vizuri bwana, kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Bwana, Simba mmetua leo alfajiri kutokea pale Tunisia kupitia Istanbul, Turkey ama Uturuki. Mmetua salama na baadhi ya mashabiki wameenda kuipokea Simba, wachezaji wameonekana kuwa na confidence, lakini mechi inayofuata ni dhidi ya Bravos. Wale Bravos matumaini yao yote yapo kwenye mchezo dhidi yenu, yaani wanaamini wakiwafunga tu Simba wanafikisha alama 9. Mechi ya mwisho wanakwenda kumpiga Tunisia, wanafuzu kwenda hatua ya robo finali.
Bwana, nikwambie kitu. Wazungu wanasema if you have a lot of money you can do anything in the world.
Hebu irudie, unasemaje?
If you have a lot of money you can do anything in the world.
Unajua Kichuya na misemo yako ndugu yangu, misemo yako unaitwaga wapi?
Mzee, ukiwa na hela nyingi unafanya kitu chochote duniani. Tulikuwa tunaenda Tunisia, tunatoka hapo tumekatizia hadi Uturuki. Ulaya.
Na sio Uturuki tu, ni Istanbul, Ulaya.
Alo, ni hatari sana Simba Sports hii kweli, ubaya ubwela. Ngoja nirudi tuelezee kuhusu hii mechi ya Simba ya juzi. Simba bwana, sasa hivi ni next level. Simba sasa hivi sio kama Simba ile ulioizoea. Simba sasa hivi maandalizi yake ni makubwa. Nadhani tulipotezana toka ule mwaka uliopita ndo tumeonana leo hii. Karibuni wiki 2 au 3 zimepita. Lakini nishamueleza Nasibu alikuja hapa. Nasibu yule nikamwambia Nasibu, sioni sababu ya Simba. Walikuwa ni Azam wale, nani wale. Nikamwambia sioni sababu ya Simba kutokurudi na pointi 3 Dar es Salaam, kwa sababu maandalizi ya Simba yalikuwa ni makubwa sana. Simba sasa hivi yoyote atakayepita mbele, atakayepangiwa na Simba, ajue anakutana na Simba mnyama. Na ndio maana wanasema ubaya ubwela, unyama mwingi. Kwa hiyo Simba ni next level. Simba sasa hivi sio ile Simba ambayo ulioizoea. Sijui hapa Omar Jobe, sijui Fred Kouablan, sijui Baba Sara. Simba sasa hivi ina watu. Ina Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast yule. Yule dogo ni MVP wa Ivory Coast, unavyomwona dogo yule. Yaani ni single, hana hata mtoto mmoja. Hata mwanamke hana. Yaani anafikiria kufunga tu na kuangalia maisha yake mengine.
Ahoua yuko single yani.
Yes, hana hata children mmoja. Yaani yuko single. Yaani yuko single katika zile types of family, yeye ni single parent family.
Ah, yani zile types of family. Hivi ziko aina ngapi za family?
Ziko kama tatu, it is depend.
Hebu nikumbushe.
Kuna single parent, nuclear and extended family. Lakini au yeye yuko single parent family.
Bwana, unajua wewe ni kisomi sana ndugu yangu wewe.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ile Simba sasa hivi ni next level au another level. Tunapozungumzia Simba unazungumzia timu kubwa Afrika kama Mamelodi Sundowns, wale Al Hilal wa Egypt, wale Al Hilal wa Ibenge. Simba sasa haiwezi kumfananisha na Vital'O ya Burundi. APR Rwanda. Two things different. Simba ni next level.
Hivi Kichuya, mara ya mwisho Simba kushinda Uarabuni ugenini, kwa kumbukumbu zako ilikuwa lini ukitoa mechi ya juzi?
Kama na yani sina kumbukumbu sana, ilikuwa ni muda sana kwa sababu hadi juzi niliposoma kwenye gazeti ilikuwa kama mechi 10 tulikuwa tunafeli tu Uarabuni. Mimi nakumbuka mechi ya mwisho ambayo naikumbuka mimi ambayo Simba imeshinda nje ya Dar es Salaam au ya hapa Tanzania ni ile tuliocheza na wale nani Jwaneng Galaxy Botswana. Kama sio ile itakuwa ile ya Chris Kope Mutshimba Mugalu ya AS Vita kule Congo DRC. Lakini zingine kusema kweli sina kumbukumbu.
Sasa kwa kukuweka wazi na uweze kufahamu, mara ya mwisho Simba kushinda ugenini ni miaka 22 iliyopita. Miaka 22 iliyopita. Kwa maana ya 2003. Ulikuwa wapi 2003?
2003, mbona long time ago sana.
Unamfunga Zamalek ndio mara ya mwisho.
2003, by 2003 bado niko Morogoro tena bado niko shule ya msingi. Nahisi kama nilikuwa darasa la 2003. 2003 niko kama darasa la 4.
Basi 2003 ndio mara ya mwisho Simba unamfunga Mwarabu. Tangu 2003 umekuja kufanya 2025, miaka 22 brother.
Sasa unaposema kwamba ni Mwarabu, kwani ule nani sio Mwarabu nilomfunga Egypt yule? Kwenye klabu bingwa.
Yupi huyo? Kwao.
Timu alikuwa anachezea Luis Miquissone. Kwao.
Mimi nazungumzia kwao.
You are talking about kwao.
Away, not home.
Yeah, okay, thank you. Okay.